Anaitwa Anifa. Ni simulizi ya binti aliyezaliwa peke yake kwa mama yake na baba yake. Anifa ni binti mzuri sana, mrembo, mwenye kuvutia na mwenye tabia njema sana. Anifa amezaliwa peke yake kwa mama yake na baba yake. Baba yake na Anifa ni mfanyabiashara mkubwa sana, msomi aliyetembea takribani dunia nzima kasoro nchi chache tu. Baba yake na Anifa na mama yake na Anifa wanampenda sana binti yao Anifa. Anifa ni binti aliyezaliwa katika familia tajiri, lakini ni binti ambaye anayejitambua, asiyejivuna juu ya utajiri wa wazazi wake. Wazazi wake na Anifa waliwekeza sana juu ya Anifa, hasa katika swala zima la elimu. Anifa amepewa elimu kwa nafasi kubwa sana, lakini Anifa pia ana upeo mkubwa sana wa darasani. Anifa amesoma, alipomaliza form 6 Anifa alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anifa amesomea mambo mengi sana tofauti. Anifa amesomea mambo ya bandari. Anifa amesoma tena uhasibu, na Anifa anachukua sasa masomo ya biashara. Kutokana baba yake ana pesa, basi kila kile ambacho Anifa alitamani kukisoma, basi baba yake alikuwa hana budi kumfanikishia. Basi mara nyingi Anifa anapokuwa nyumbani na mama yake hutamani kuchukua gari lao na kuelekea sokoni, lakini Hanifa alikuwa akimwambia mama yake apumzike na yeye huenda kwa miguu, kwani si mbali sana kutoka hapo kwao mpaka kwenda hapo sokoni, lakini ni kipande kidogo. Basi Hanifa hufungua geti na kuacha walinzi getini na kuchukua kapu lake kama mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida kabisa. Na wakati mwingine hata wale walinzi humshangaa maisha ya Hanifa, kwani Hanifa alikuwa akienda sokoni peke yake bila shaka yoyote, na alikuwa Hanifa aishi maisha kana kwamba anaishi katika familia ya kifahari. Basi Hanifa alikuwa hana maisha hayo. Mara nyingi siku za weekend, Jumamosi na Jumapili, Hanifa huenda sokoni na huenda kununua mahitaji huko na kurudi na kumsaidia mama yake kupika na kadhalika. Ingawa kulikuwa na mfanyakazi wa ndani, lakini Hanifa hakukubali kuona yule mfanyakazi anafanywa kama punda ndani mule. Kila kile ambacho kilikuwa kinawezekana kwa Hanifa alikuwa akikifanya kama mtoto na binti pekee katika familia hiyo. Hanifa alikuwa ni binti wa ajabu sana, binti ambaye amezaliwa pekee katika familia yao ya baba yake na mama yake, na binti ambaye maisha ya wazazi wake ni makubwa sana kiasi kwamba angekuwa ni mwenye kuishi au kujivuna sana juu ya wenzi wake. Lakini Hanifa yote hayo hakujali. Yeye alijua tu ni baraka za Mungu ametujalia, lakini alikuwa ni mpambanaji katika mambo mengi sana, hususan katika masuala mazima ya kielimu. Baba yake na Hanifa, kama nilivyokutambulisha pale awali, alikuwa ni mfanyabiashara mmoja mkubwa sana, lakini ni mtu mmoja mwenye elimu kubwa sana. Basi Hanifa, kama nilivyokuambia, alikuwa akielekea sokoni kila wikendi. Huko sokoni, siku moja alipokwenda kununua mahitaji yake, alikutana na kijana mmoja ambaye kiumri hawakupishana sana, takribani kama miaka mitatu miwili hivi. Kijana huyo alikuwa amewekwa dukani pale, yani sokoni pale katika genge, amewekwa kama muuzaji na baba yake huyo kijana. Basi Hanifa mara nyingi hupenda huenda katika genge hilo na kununua mahitaji yake, na humkuta kijana huyo ajulikanaye kwa jina la Hasani. Basi Hanifa hununua mahitaji yake na kuondoka. Siku ya kwanza Hasani alipomuona Hanifa alivutiwa naye sana na kumuuliza baadhi ya maswali, na kipindi hicho Hanifa ndio alikuwa mwaka wa kwanza chuoni. Hanifa ni binti ambaye anajihifadhi vizuri na mavazi yake, havai kama ambavyo wengine huvaa, lakini Hanifa huvaa mavazi yenye stara juu ya mwili wake. Basi Hanifa alipoulizwa swali na yule kijana kwamba umeolewa, Hanifa alimjibu yule kijana, ndiyo nimeolewa, nina mume wangu. Hanifa alitumia uongo huo ili kuweka gadi maongezi mengi yasiendelee. Basi yule kijana akacheka na akamwambia Hanifa, basi kama utakuwa umeolewa. Hanifa akamuuliza akamwambia Hasani, kwani ulikuwa unataka kusemaje? Hasani ni mtu wa masiala sana, akamwambia Hanifa, unajua kuna kitu nilitaka kusema, lakini kwa jibu lako ulilonipa umekwisha ni bloku, hivyo siwezi kuongea chochote kile tena kwa mara nyingine. Hanifa akacheka, akachukua kapu lake na kuondoka, akamwambia siku nyingine Mungu akipenda. Hanifa kama kawaida akarudi nyumbani kwao na kwenda kumsaidia mama yake na yule mfanyakazi kupika pale ndani na kufanya shughuli zingine zinazowahusu. Mama yake na baba yake Hanifa walimsomesha Hanifa chuo kikuu, na Hanifa alisoma. Baada ya kumaliza kozi zake, Hanifa alisoma vitu vingi sana. Alimaliza kozi yake maalumu ya mambo ya bandari, lakini alisoma baada ya kumaliza hayo alisoma biashara, lakini alikwenda tena kusoma uhasibu. Hivyo Hanifa ana fani tofauti alizozisomea by profession kabisa. Basi wakati huu Hanifa anaenda chuo kwa mara ya kwanza, kwa mwaka wa kwanza. Alikuwa ni binti mmoja hatari sana kwa muonekano wake na hata misimamo yake ya kimaisha, lakini ni binti ambaye amezaliwa katika familia ya kitajiri kwa kifupi, lakini huishi maisha ya kawaida sana, na kila mmoja alikuwa akimpenda Hanifa, na asiyejua familia yake basi hakuweza kugundua kwamba Hanifa ni mtu mmoja anaishi katika familia ambayo haina njaa hata kidogo. Basi wiki inayofuatia, weekend nyingine, Hanifa kama kawaida Akachukua kapu lake na kuelekea sokoni. Lakini Hanifa hana mizunguko mingi, anapofika sokoni huenda moja kwa moja katika genge ambalo la yule kijana Hasani anapouza, kwani mara nyingi mahitaji aliyokuwa akiyahitaji yeye hupatikana katika eneo hilo. Basi Hanifa alikwenda mpaka kwa kijana yule Hasani muuza genge katika soko hilo na kuweka mahitaji yake humo, kwa sababu mara nyingi vitu alivyokuwa akivihitaji gengeni kwa Hasani vilikuwa vinapatikana, ingawa kwingine pia vilipatikana, ila Hanifa hakupenda sana kubadilisha maeneo ya manunuzi. Lakini kama wakati mwingine ikitokea tu labda Hasani hana iko kitu, basi Hanifa umwambia Hasani aende kumchukulia kwenye baadhi ya magenge mengine. Basi siku hiyo alipokwenda Hanifa kwa mara nyingine, alimkuta Hasani anaosha nyanya na vitu vingine kuvipanga vizuri, kwani Hanifa siku hiyo aliwahi kidogo. Alipokwenda pale, Hasani alimkaribisha Hanifa kwa kumwambia, karibu mteja wangu. Hanifa akamwambia asante sana. Hasani akamhudumia Hanifa, na baada ya hapo Hasani akamwambia Hanifa kwamba msalimie shemeji yangu uliyeniambia kwamba uko naye. Na Hanifa alikuwa na mwili kidogo na binti mrembo mwenye kujitunza, na hakuwa na mahusiano wa kipindi hicho, ila alimwongopea Hasani ili mradi Hasani asizungumze mambo mengi zaidi. Basi akahudumiwa pale. Baada ya huduma, Hasani kama kawaida yake akamwambia, msalimie shemeji, lakini nina jambo ninataka nikwambie dada yangu. Yani Hasani anamuuliza Hanifa bila kujua yule binti anaitwa Hanifa. Hasani akamuuliza, unaitwa nani kwani shemeji? Akamwambia, mimi naitwa Hanifa. Akamwambia vizuri. Akamwambia, Hanifa, unajua siku ya kwanza tulipokutana nilikuuliza swali kwamba umeolewa, ukanijibu ndio, na sikuweza tena kuendelea kwa sababu nilijua tayari wewe ni mke wa mtu, lakini ningependa kama utakuwa na rafiki wa aina kama yako, kwa sababu nimependa jinsi gani unavovaa mavazi yako ya heshima na unaonekana unajitambua kimaonekano tu. Hivyo endapo atatokea binti wa aina yako, naomba unijulishe, kwani mimi sina muda mrefu sana, nataka nipate mwenza. Hanifa akamwambia ni sawa, endapo nitapata rafiki yangu yeyote yule anayefanana na mimi, basi nitakujuza naye nitamjuza, mtakutana ili mkubaliane katika hilo ambalo mnalolikusudia. Basi Hasani alifurahi sana kwa majibu ya Hanifa. Then Hanifa akamwaga Hasani na kuondoka kuwaisha mahitaji nyumbani. Basi mambo yakaendelea hivyo. Hanifa akaenda nyumbani na kuendelea na shughuli za nyumbani na mama yake. Siku moja bwana, baba yake na Hanifa na mama yake, yaani wazazi wake na Hanifa, walikuwepo nyumbani na kumuita binti yao Hanifa ili wapate mazungumzo ya kifamilia. Basi Hanifa akakaa akaketi na baba yake na mama yake wakaketi, akawa wanazungumza na Hanifa kwa pamoja. Alianza baba yake na Hanifa, kamwambia Hanifa, mwanangu, wewe ni binti wa pekee sana, tumekuzaa wewe peke yako, na kwa bahati mbaya mama yako hana uwezo tena wa kuendelea kupata mwingine kutokana na ujauzito wako ulimsumbua sana, hivyo daktari alishauri afunge kizazi.
Hivyo wewe ndio jicho letu, wewe ndio mboni yetu, wewe ndio kila kitu. Ukiharibikiwa wewe, basi tumeharibikiwa sisi sote, mimi na mama yako. Aliyazungumza maneno hayo baba yake na Anifa. Anifa akatingisha kichwa na kumwambia baba, nimekuelewa, ondoa shaka. Basi baba yake na Anifa akamwambia Anifa, tamaa yetu sisi, hizi mali zote na biashara tulizonazo, wewe ndiye mwendeshaji mkuu wa hizo biashara. Lakini pia Hanifa, wewe ni binti msomi, ni binti uliozaliwa katika familia ya kitajiri. Hivyo tamaa yetu sisi upate mume ambaye msomi kama wewe, na upate mume ambaye ataweza kuendeleza mali hizi zote na mkaenjoy maisha huko baadaye, na sisi kabla ya kufa kwetu basi tuenjoy maisha yetu, kwani mimi sasa hivi nimeshakuwa ni mtu mzima, nataka nipumzike, nisifanye biashara zijiendeshe zenyewe. Hivyo utakapopata mume wako msomi, nadhani yeye ndo atakuwa mtoto wangu wa kiume na mwenye kuhakikisha kwamba mali zinakwenda vizuri, mimi na mama yako tunaendelea kuishi vizuri, na wewe na mumeo ndio mtakuwa waendeshaji wa hizi mali, sisi takuwa ni watazamaji tu. Mwanangu Hanifa. Hanifa akatikisha kichwa na kumwambia baba yake kwamba nimekuelewa, na akawashukuru wote kwa pamoja, mama yake na baba yake. Ingawa mama yake hakuzungumza maneno mazito sana, alikuwa tu mara nyingi baba akizungumza yeye humuunga mkono kwamba anayoyasema yote ni ya kweli. Basi Hanifa kama kawaida yake, walipomaliza mazungumzo hayo akaondoka zake katika chumba chake. Hanifa akawa anawaza sana nani anafaa kuwa mume wake. Hanifa akafikiria kwenye ubongo wake, na kwa kuwa hakuwahi kuwa na mahusiano hata kidogo, hivyo Hanifa alikuwa ni binti amezaliwa katika familia tajiri, lakini hupenda watu simple sana ambao hawana makubwa juu ya maisha yao. Basi Hanifa hapo baada ya kikao hiko alipata mwanya na kuanza sasa kufanya interview kwa baadhi ya watu ambao wa kiume wakiwa wakimtongoza mara nyingi, lakini yeye huwajibu tu kwamba mimi nina mume wangu na hataki maongezi mengi na hao. Basi wikendi inayofuatia Hanifa kama kawaida akaanza kuelekea sokoni kule ambapo Hasani huuza na bidhaa zile ambazo Hanifa mara nyingi huzipata katika genge hilo. Basi Hanifa alipoelekea sokoni mpaka kwa Hasani, alipofika pale akamkuta Hasani kama kawaida. Hanifa akanunua mahitaji yake, kwani Hanifa mara nyingi huanza kwanza mahitaji yake alafu mambo mengine kama maongezi Hasani akianzisha ndiyo humjibu. Basi Hasani kama kawaida akamhudumia Hanifa, na Hanifa alipomaliza mahitaji yake akataka kuaga, lakini Hasani akamwambia, nisubiri Hanifa, usiondoke kwanza, hebu ingia kwa ndani huku, kuna vitu nataka nikuulize. Hanifa hakusita kwa kuwa alikuwa ni binti mwenye kujiamini na ni binti mwenye kujiheshimu, na hakuna mtu yeyote alikuwa akihisi kwamba Hanifa labda anaweza akawa na mambo mabovu, lakini Hanifa hayuko hivyo. Hanifa ni binti ukimtazama unajua hapa nimekutana na binti makini. Kwanza ana elimu, lakini ukiachana na elimu yake Hanifa anajiheshimu na anathamini utu wake. Basi Hanifa akaenda kumsikiliza Hasani anataka kumwambia kitu gani. Hasani akamuuliza, he Hanifa, vipi kazi yangu niliyokupa ya kunitafutia mtu wa aina yako, yaani binti ambaye ana tabia kama zako, Kwa kuwa wewe tayari ni mke wa mtu, hivyo natamani niwe na mtu anayefanana at least, hata kama si kwa 100%, basi hata 80% hivi zifanane na wewe. Hanifa akamwambia ni kweli nimempata, lakini sijapanga siku ya kukutana na wewe. Inabidi siku hiyo iwe siku ya pekee, kwa sababu huyo mtu anahitaji muda wa ziada kuzungumza na wewe. Hivyo utakiwi ukiwa hapa gengeni kuzungumza naye, inabidi ipatikane sehemu mkae nami nikiwepo niwasikilize, ama nikae pembeni muendelee na mazungumzo yenu, halafu yake tutajua nini dhamira yako. Basi Hasani alifurahi sana na kumwambia Hanifa, nitashukuru kama nitapata mtu wa aina yako. Hanifa akamuuliza Hasani swali la uzushi tu kwamba kwani unataka mtu awe kama mimi? Mimi ninakuvutia nini wewe Hasani? Hasani akaanza kucheka kusema, unajua Hanifa, wewe ni mke wa mtu kama ulivyoniambia, lakini jamaa amepata mke. Wakati Hasani anamwambia hivyo, Hanifa anacheka, kwani Hanifa si mke wa mtu, ila alimwambia mimi ni mke wa mtu kutokana alimbroku Hasani asitaki kuingiza vitu ambavyo havipo, na wakati wake yeye hakuamua kuwa na mtu bado. Basi Hanifa alimuuliza Hasani maneno hayo, kwa nini unatamani sana kuwa na mtu ambaye anafanana tabia na mimi? Yule Hasani alimwambia, unajua Hanifa, kwanza muonekano wako ni mtu mpole sana, lakini ni mtu ambaye unazungumza neno kila wakati. Ukizungumza neno, basi hilo neno lina manufaa kwa jamii, kwa sababu ukizungumza, sijawahi kukuona ukizungumza kitu ambacho cha hovyo, ila kila unachozungumza kinakuwa na pointi ndani yake. Lakini ukiachana na hivyo, Hanifa, wewe ni binti mdogo mzuri, mwenye kuvutia na mwenye kujihifadhi. Yaani kwa urembo uliokuwa nao wewe Hanifa, wangekuwa wasichana wengine saizi wanatembea chupi tupu, lakini wewe umejihifadhi, unavaa nguo zako zenye heshima na kuonekana mdada safi kabisa. Hanifa alicheka sana, akamuuliza kitu kimoja Hasani, kwani wewe Hasani, kwa mfano sasa mimi ningekuwa sina mume, wewe Hasani ulikuwa unatakaje kwangu? Hasani akacheka sana, akamwambia, kwa mfano Hanifa, wewe ungekuwa huna mume, mimi nadhani ningekuja kwenu na kukuposa. Kama ungenikubalia, mimi nisingetoka ndani ya ndoa yangu kwa sababu yako, na ningekuwa ni mwanamume mwaminifu sana juu yako, kwa sababu kwa upole na utulivu uliokuwa na wewe, si mwanamke wa kuumizwa hata kidogo, na ningejitahidi katika kila hali, ili mradi tu nikupe faraja ya dunia na nisiwe sababu ya kukuuzi hata kidogo. Hasani alizungumza yale maneno kwa kumaanisha kabisa na kutoka ndani ya moyo wake. Hanifa akacheka akamwambia, sawa, nimekusikia Hasani, lakini ndio hivyo tena, mimi ni mke wa mtu, lakini usijali, Mungu atakupa kama mimi. Hasani akacheka na kumwambia, kweli Hanifa? Akamwambia, usijali, nishakutafutia mtu mzuri, hivyo tupange siku tu ambaye tutakutana na tujue tunafanyaje. Lakini Hanifa alimuuliza Hasani kwamba okay, marafiki zangu mimi wengi wamesoma, umeona, wamefika chuo kikuu, wengine wana elimu zao kubwa tu, lakini wewe Hassan labda naona unauza genge hapa, na vipi elimu yako? Hasani alikuwa mwazi sana na kumficha hata siku moja Hanifa. Akamwambia, unajua Hanifa, nikwambie jambo moja tu. Mimi bwana, nilikuwa napenda sana shule kipindi nasoma shule ya msingi, lakini kwa bahati mbaya nilivurugwa na baadhi ya mambo tu. Mama yangu alikwisha fariki, Alifariki mama yangu kipindi mimi niko darasa la 7. Hivyo mama yangu alikuwa anakaanga vitumbua na baba yangu ndo alikuwa yupo hapa gengini mara nyingi sana. Lakini nilijikuta kutokana na kuondokewa na mama yangu, nilijikuta ni mtu mpweke sana. Basi hata masomo sikuweza tena kuyafanya vizuri, na hata ule mtihani wa mwisho nilikuwa nabubujikwa tu na machozi, kwa sababu mama yangu alipambana sana kuhusu mimi. Hivyo kisaikolojia iliniathiri sana. Na baada ya kutopata nafasi ya kuendelea na masomo kutokana na ile psychological problem, hivyo baba yangu alikuwa naye kipato chake ni kidogo, hakuweza kunipeleka shule. Na hivyo mimi nyumbani kwangu kwetu tumezaliwa wanne, lakini mimi ndo mkubwa, wengine ni wadogo. Sasa kwa kipindi hicho hakuwepo na msaada wowote vile, na baba pia alikuwa kipato chake ni kidogo, hata kula wakati mwingine inatugharimu, tunakula mlo mmoja na kadhalika. Hivyo nikakubali matokeo na kuona bora niwe tu hapa kumsaidia baba wakati mwingine. Na hivyo baba yangu kwa sasa ni mgonjwa, yuko nyumbani anaumwa, ameparalyze. Hivyo mimi napambana hapa ili mradi tu baba yangu akae salama, na ndio maana nafikiria kuwa na mke ili wakati mwingine anapowepo pale nyumbani awe anamsaidia baba pia. Hanifa akamtazama Hasani kwa unyonge sana, kwani Hanifa anaishi maisha ya kifahari sana kwa wazazi wake, lakini muonekano wake wa maisha, Hanifa anaishi maisha ya kawaida tu, ingawa familia yake Hanifa ni nzuri zaidi. Basi Hanifa yale maneno yalimuingia na kumuumiza sana. Yalimuumiza kwa sababu alimuona Hasani yuko katika wakati mgumu sana, katika ile historia fupi tu aliyompa. Basi Hanifa akamwambia, usijali, ngoja tu tupange hiyo siku ambayo utakutana na huyo rafiki yangu ili mjue mnapangaje. Lakini Hasani akamuuliza Hanifa, umesema rafiki zako wengi wamesoma chuo kikuu na kadhalika, sasa je, watakubali kuolewa na mimi ambaye ni mtu wa darasa la 7? Hanifa akamwambia, usijali, nitajaribu mimi kuwaelewesha maisha yakoje, halafu yake tutaangalia nini cha kufanya, ila usikate tamaa, Mungu yupo pamoja nawe. Basi Hanifa akaondoka na kuelekea nyumbani kwao. Lakini njiani, wakati Hanifa anaondoka, alipatwa na mawazo mengi sana juu ya yale ya maelezo ya Hasani, na ilimjia huruma kubwa sana na kusema kwamba da, kweli maisha mimi napata kila kitu na naishi maisha ya kifahari zaidi na wazazi wangu, lakini Hasani anaishi maisha magumu na maelezo yake yamenitouch na anaonekana kwamba ni mtu mwenye mapenzi ya dhati kabisa, hupenda kutulia. Mtu kama yule akipata mtu hasa anakuwa ni mwanamume mwema na mwaminifu. Hanifa alikuwa nikimtega Hasani kwa kumwongopea kwamba ana mume ili mradi tu Hasani asitake nafasi kwake, lakini wakati huo Hanifa alikuwa anatumia nafasi hiyo kwa ajili ya kumchunguza Hasani. Basi Hanifa yale mambo yalimwingia sana, hivyo hakuwa na furaha kabisa. Alikuwa anayawaza na kuangalia jinsi gani anaweza akamsaidia Hasani katika maisha yake. Lakini Hanifa kutokana ni msomi mzuri, alianza kufikiria juu ya Hasani kwamba atakuwa ni mtu wa aina gani na amsaidieje. Na lakini pia Hanifa alipenda tabia za Hasani kwa sababu alikuwa akimchunguza taratibu kumuona ni mtu wa aina ipi. Basi ilipofika Jumapili nyingine, Hanifa alikwenda tena sokoni kwa Hasani na kumwambia, sasa Jumatatu jioni inabidi tukutane na huyo msichana ambaye nimekuunganisha naye ili upate kumuoa, lakini tukutane muda fulani. Hasani hakujali hilo, akasema basi mimi ikifika muda huo nitafunga genge, tutakutana. Hanifa akamwambia usifunge, Kwani muda wako wa kawaida kufunga ni saa ngapi? Hasani akamwambia mimi huwa nafunga saa 12. Akamwambia basi funga, ikifika saa 12 funga, alafu mimi nitakuja hapa, tutapanda daradala, tutakwenda hiyo sehemu ambapo rafiki yangu mnaweza mkakutana na kuzungumza. Basi Hassan alifurahi sana kwa kuona kampani ya Hanifa, na Hasani aliona Hanifa ni kama rafiki sasa ambaye anataka kutatua matatizo yake, kwani Hasani alipenda apate mke aliyekuwa mwema, na alizani Hanifa ndiyo mtu sahihi wa kumtafutia mtu wa aina yake, kwani Hasani alitamani sana tabia za Hanifa. Lakini Hanifa alikuwa ni binti msomi mwenye akili nyingi sana, na alikuwa akimchunguza Hasani ni mtu wa aina gani. Basi Hanifa akamwambia usijali. Ilipofika hiyo siku ya Jumatatu, Hanifa alisubiri mpaka saa 12, alikwenda pale sokoni, alimkuta Hasani, wakachukua daladala wakaelekea huko walipokuwa wanaelekea. Wakashuka kituo cha kwanza, wakapanda daladala nyingine, wakaenda sehemu hivi kulikuwa kama na restaurant fulani hivi iliyotulia, yenye utulivu sana, yenye maua na bustani, yenye sehemu ambazo mnaweza mkakaa wawili mkazungumza na hakuna mwingine akasikia, kwa sababu ni restaurant ambaye ya kisasa zaidi. Basi Hanifa alimchukua Hasani wakaelekea mpaka huko. Walipofika katika hiyo garden, Hasani alimuuliza Hanifa, akamwambia da, Hanifa rafiki yangu unanileta huku ni sehemu za hatari, jamaa huyo mgeni asije akaagiza kitu cha shilingi 30,000 huku nikaumbuka. Hanifa akacheka sana akasema, usijali Hasani, sisi tumekuja kwa ajili ya mazungumzo, tutakunywa hata maji tu ya shilingi 1,000 alafu mengine yataendelea, wala usijali. Basi Hasani akaingia na Hanifa wakaketi. Hanifa akamwambia, hapa ndipo ambapo huyo rafiki yangu ameniambia tutakutana, lakini tumsubiri hapa, lakini tuagize maji kwanza. Basi Hanifa akawa na act yale maisha, wakaagiza maji ya shilingi 1,000 moja, wakawa wanakunywa. Wakati huo Hanifa akawa anampa nafasi Hasani kumwambia kwamba tumsubirie kwa sababu naye anatoka mbali. Basi Hasani akawa anasubiri kuona huyo mwanamke ambaye Hanifa amemwahidi kwamba ana tabia kama zake. Lakini Hasani akawa anamuuliza Hanifa, hapa Hanifa, tulipokaa hapa, je, mume wako akitukuta ghafla inakuwaje? Hanifa akacheka sana, akamwambia haiwezekani kwa sababu mume wangu amesafiri sasa hivi. Lakini Hanifa alikuwa akimwongopea tu Hassan kwamba ameolewa na hakuolewa, ili mradi apate kumchunguza na kumjua tabia zake hasa Hasani. Basi baada ya hapo wakaanza mazungumzo huku akimsubiria huyo mtu, lakini hakuwepo alosubiriwa, ila Hanifa alitumia nafasi hiyo ili apate sasa kumjua vizuri Hasani na kumpa maelezo nini kifanyike kwa wakati huo. Basi Hanifa akaanza kumuuliza Hasani, Hasani, nikuulize jambo moja la mwisho, kwamba umesema unahitaji mtu kama mimi ama anaofanana na mimi, si ndio? Na unaahidi nini huyo rafiki yangu atakapokuja akikukubalia wewe unamwahidi nini? Hasani akasema, unajua Hanifa, nikwambie kitu, nadhani nimekueleza maisha yangu kiujumla, lakini achana na hilo, mimi nafikiria vitu vingi sana vya kufanya. Hanifa, nikipata mtu ambaye ana akili nzuri ametulia, nitapambana sana. Hata ile biashara yangu ya genge nitajaribu nifungue magenge tofauti tofauti, ili mradi biashara ziende na tuongeze kipato. Hanifa akamwangalia Hassan akaona ni mtu mmoja mwenye IQ kubwa sana, lakini hakubahatika tu kusoma. Basi Hanifa akamwambia, nisikilize kitu nikwambie Hasani, mimi bwana sijaolewa. Hasani akashtuka kidogo, akamwambia Hanifa, acha masiala bwana, kwa nini uliniambiaga vile? Akamwambia hamna, nilikuwa nakutania tu, lakini nikwambie kitu kimoja tu Hasani, mimi sijaolewa na sijawahi kufanya mapenzi na mwanamume wa aina yoyote, na sitaraji hilo mpaka nitakapoolewa. Lakini nataka nikwambie jambo moja tu, Mimi nimekuwa nikikuchunguza kwa muda mrefu sana na kukugundua kwamba una tabia za kawaida, yani ni si nzuri sana na sio mbaya sana. Hassan akacheka, kwa nini unasema hivyo? Hanifa hakutaka kumpa credit kwamba Hassan ni 100% ana tabia nzuri, lakini yeye alishamchunguza kwa kuamini kwamba ana tabia nzuri, ila hakutaka kumpa credit hiyo, kwani wanamume wana sifa kama wakishasifiwa basi ubweteka zaidi. Basi Hanifa alimwambia, yule ambaye ulisema unatamani awe kama mimi ni mimi sasa nimeamua niwe na wewe, kwa sababu nilikuambia nina mume ili mradi nione dhamira yako wewe ilikuwa ni ipi. Na kikubwa ambacho kilichonivutia kwako hasa ni kwamba ni mwanamume ambaye huna tamaa na ni mwanamume ambaye unaheshimu mipaka, kwa sababu nilipokuambia tu kwamba mimi ni mke wa mtu haukuwahi kunitongoza hata siku moja, kwa sababu uliona ni tayari nina dhamana ya mtu. Hivyo kipande hiki pia kilinipa mimi kuona kwamba wewe ni mtu makini, kwa sababu kama uliheshimu kuona mimi ni mke wa mtu na hukuweza kunitongoza tena, hivyo unaweza kuheshimu pia utakapokuwa mimi mume wangu, na kwa kujua wewe ni mume wa mtu na ukachunga mipaka huko unakokwenda. Kwa hiyo kisehemu hiki mimi, hii pointi imenifanya tu mimi nivutiwe na tabia yako. Lakini kingine hasa nilichokigundua kutoka kwako kwamba ni mtu mwazi, yani unaelezea maisha yako, uhalisia wako na kila kitu kilicho chako. Hivyo mimi katika maisha yangu huwa napenda mtu ambaye ni muwazi na mkweli, kwa sababu mtu muwazi na mkweli ni mtu ambaye anaweza akanisaidia mimi katika maisha yangu. Basi Hanifa akawa anamwambia Hassan kwamba yule mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria hapa ni mimi, na wala usiwe na shaka, mimi niko tayari kuolewa na wewe, na mahari yangu mimi ni chache sana, nahitaji kama shilingi 200,000 hivi. Hivyo utafute shilingi 200,000, utakapotimiza unambie, halafu mimi sasa nikuelekeze nyumbani kwetu uje kuleta barua, wala usiwe na shaka juu ya hilo Hasani. Hasani alishikwa na kigugumizi kwa sababu hakuamini yale maneno aliyokuwa akizungumza Hanifa, kwani yeye ndiye aliyekuwa binti wa pekee ambaye Hasani alivutiwa naye sana, lakini kilichomkwamisha ni kile Hanifa kumwambia tu mimi nina mume. Hivyo Hasani alisikitishwa sana kumkosa huyo na kutamani hata rafiki yake, kwa sababu anahisi mara nyingi watu waliokuwa wanalandana tabia basi huwa na tabia, watu waliokuwa marafiki mara nyingi huwa wanalandana tabia. Basi Hasani alifikiri hivyo, lakini Hanifa leo sasa anamhakikishia kwamba hana mume na yeye yuko tayari kuolewa na Hasani. Basi Hasani kutoka pale alifurahi sana kusikia yale maneno ya Hanifa ambaye alikuwa akimwambia, na baada ya hapo sasa wakasimama wakahagiana, lakini Hanifa akamwambia na kuhagi kwa mara ya kwanza na ya mwisho, na sitasubutu kufanya hivi mpaka tulipitishe jambo letu la ndoa. Basi Hasani alifurahi sana na kumwambia Hanifa, nashukuru kwa kile ambacho umenifanyia na surprise, lakini mimi nitajitahidi ndani ya wiki hii hii nitakupa jibu. Hanifa akamwambia, naomba nikija sokoni Jumapili hii unipe jibu, tunafanyaje, lini unakuja, na je hiyo pesa itakuwa imeshakamilika au la. Basi kama kawaida Hanifa wakaondoka na Hasani, huku Hasani akiwa na furaha sana na Hanifa akawa na furaha sana ya kumwonyesha Hasani. Wakati huo Hasani ajui kwamba Hanifa ni binti aliyezaliwa peke yake katika familia yake, na ni binti ambaye amezaliwa maisha ya kifahari, yaani kwao ni tajiri kwa kifupi. Lakini Hanifa alionyesha uhalisia wake kidogo tu sana, hivyo Hasani hakugundua maisha halisi ya Hanifa na kumuona tu ni mtu ambaye anaishi tu maisha kama yeye. Basi Hanifa aliondoka zake na kuelekea kwao na Hasani alielekea kwao. Basi Hasani huku akaanza kuongea na baba yake, ingawa alikuwa mgonjwa, na kumwambia nimepata binti ambaye naweza nikamuoa baba, ili mradi akae hapa Atusaidie na nini na nini. Basi sawa, baba yake akamwambia hakuna shida, angalia katika kumekimeki huko gengeni ili tuhakikishe hiyo 200,000 aliyosema yeye iwezekane kufanya jambo letu. Basi Hanifa akaelekea katika familia yake na akamwita baba yake na mama yake kwa ajili ya mazungumzo. Alivyowaita wazazi wale walishtushwa sana na Hanifa kuwaita, lakini kwa kuwa wanamjua mtoto wao ni mtu makini, basi hawakujua kwamba kuna jambo lolote labda la kawaida. Wakajua huyu sasa kuna jambo la muhimu anataka kutuambia, kwani Hanifa alikuwa tayari amekwisha maliza elimu zake na yuko vizuri tu na anasimamia biashara za baba yake, na Hanifa alikuwa amekwisha ajiriwa bandarini. Basi alipowaita wazazi wake akawaambia, baba na mama, nataka niwaambie jambo moja tu. Najua tamaa yenu mimi nipate mume. Wazazi wake wakasema ndiyo, sahihi kabisa, hiyo ndo tamaa yetu, kwa sababu umeshakuwa binti ambaye wa makamo na unastahiki kuwa na familia yako. Na baba yake Hanifa ana majumba mengi sana, ana mali nyingi na mabiashara makubwa makubwa, lakini Hanifa alikuwa ni binti wa pekee aliyezaliwa katika familia hiyo. Basi Hanifa akaanza kumwambia baba yake na mama yake, baba na mama, najua tamaa yenu nipate mwanamume ambaye msomi, mwanamume ambaye mwenye mali, ambaye anafanana na mimi katika maisha yetu. Wazazi wake wakasema hasa tunapenda iwe hivyo, wakaitikia. Lakini Hanifa akawaambia, niwaambie jambo moja tu wazazi wangu, ni kweli pesa nzuri na kila mtu hupenda kuwa na pesa, lakini si kila mwenye pesa anakuwa ni mtu mwema, na si kila mwenye elimu anakuwa ni mtu mwenye mapenzi ya dhati. Wazazi wake walitulia kidogo wakimsikiliza Hanifa akiflow maneno yake. Hanifa akawaambia, narudia kusema hivi, mapenzi ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine na pesa ni kitu kingine. Unaweza ukawa na pesa au unaweza ukawa na mume mwenye pesa lakini hana mapenzi. Unaweza ukawa na mume mwenye pesa lakini hana elimu. Lakini pia unaweza ukawa na mwanamume mwenye pesa lakini hashindwe kukupa kile ambacho wewe unahitaji katika moyo wako. Hivyo wazazi wangu nimewaita hapa, na waomba mniambie vitu viwili tu. Mnapenda niwe na mwanamume mwenye elimu ambaye ana pesa na elimu lakini hana mapenzi ya dhati na mimi, au mnapenda niwe na mwanamume ambaye hana pesa, hana elimu lakini ana upendo wa dhati na mimi na kunionyesha amani na mwanenu na kwenda kutulia na moyo wangu kuwa na faraja? Naomba mnijibu jibu hilo wazazi wangu ili niwaambie ninachotaka kuwaambia. Wazazi waliinamia macho chini na kuanza kutafakari lile swali la Hanifa kwamba mnapenda niwe na mwanamume tajiri mwenye pesa, mwenye elimu na pesa, lakini hana mapenzi ya dhati na mimi. Na je, mnapenda niwe na mwanamume mwenye mapenzi ya dhati lakini hana elimu na wala hana pesa? Hapo wazazi wake waliinama na kushindwa kumjibu Hanifa, lakini mama yake alianza kumuuliza Hanifa, ni kweli mwanamume mwenye mapenzi ya dhati ni mzuri, lakini je, atakusaidiaje katika mahitaji yako? Akaambia ni kweli kabisa. Akamwambia mama, umesema vizuri, lakini leo hii mama uko na baba, sidhani kama baba katika historia yake alikuwa wewe wakati ana kipato. Baba yake akatikisha kichwa akakumbuka alipompata mama yake hakuwa na uwezo kabisa, alikuwa wa kawaida sana. Hivyo mali zote hizo walizichuma baada ya wao kuwa pamoja na kuonyesha mapenzi ya dhati. Yule mzee alitingisha kichwa sana na kusema, da, mwanangu umenigusa sehemu takatifu kabisa.
Lakini akarudi tena kwa mama yake akamwambia, mama, nadhani mpaka leo huko na baba kwa sababu si pesa za baba tu. Ingekuwa kila siku baba anakuja na kukimbiza na kupiga, sidhani kama ungekubali kuishi na baba hali ya kuwa unapata manyanyaso hayo. Lakini kinachokufanya huwepo na baba ni amani na upendo wa moyo wako. Mama yake na Hanifa alimtazama Hanifa na akaanza kububujikwa na machozi ya maneno kuntu yaliyotoka kwa mwanaye na kusema, sasa kweli Hanifa mwanangu ni msomi na umebadilika. Hanifa akamwambia, ni kweli mama, nataka nikwambie jambo moja tu. Wazazi wangu niwaambie kwa pamoja kwamba mimi nimepata mpenzi, lakini ni mpenzi mwenye moyo wa dhati na tamaa yake ni kuwa na mke mwema, na mimi nimemuona kwangu anafaa kuwa ni mume mwema, lakini hali yake ya kimaisha si nzuri. Anauza genge, ndipo mara nyingi sokoni huko nikienda hukutana naye katika genge hilo. Baba yake na Hanifa alishika kichwa kidogo kusema, da, mwanangu Hanifa, nilitamani upate mwanamume msomi tajiri, lakini unataka uolewe na muuza genge. Hanifa akamwambia, baba, usijali kwa sababu huyu mwanamume ni ndiye mwanamume ambaye atanipa amani ndani ya moyo wangu na sio pesa. Baba, mimi kwangu pesa si kila kitu. Mimi kwangu utajiri, elimu si kila kitu. Kwangu mimi katika mke na swala zima la ndoa, amani na upendo wa moyo wangu na utulivu wa moyo wangu ndiyo yenye thamani kubwa kuliko hivyo vyote baba ambavyo wewe unavitamani. Hanifa akaendelea kumwambia baba yake, baba, bora nile mrenda lakini nikiwa na amani kuliko kula kuku wakati nachapwa mijeredi. Baba akamsikiliza Hanifa na kusema, da, mwanangu unazungumza maneno mazuri tu. Akamwambia tena, kwa mfano baba, nimekuwekea hapa chips kuku, soda ama kitu chochote kitamu ambacho wewe unapenda, alafu nakwambia kula huku na kuchapa na mkia wa taa, hivi utasikia raha ya kile chakula? Baba yake akamwambia hapana. Akamwambia hivyo hata katika mapenzi huwezi ukakaa na mpenzi ambaye tajiri, ana pesa nyingi sana, anakupa kila kitu, lakini akupi amani ya moyo wako. Hivyo huyu hawezi kuwa mpenzi wa dhati. Lakini unaweza ukala sambusa ama ugali na mrenda, lakini moyo wako ukawa na amani. Hivyo huyu ndiyo mtu ambaye unaweza ukaishi naye maishani mwako. Basi wazazi wake na Hanifa wakamwambia, sawa mwanetu, tumekuelewa, hivyo tunahitaji huyo mtu aje haraka sana tufanye swala zima la ndoa. Basi Hanifa akapanga siku akaenda kuonana na Hasani huko gengeni kama kawaida yake, akakutana na Hasani. Nini kilifata sasa hapo baada ya Hanifa kukutana na Hasani? Na kuomba nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozirusha. Basi Hanifa akaongea na Hasani akamwambia, sasa Hasani, nimeshazungumza na wazazi wangu na mambo yameshakwenda vizuri. Basi Hasani akaandaa mshenga. Siku inayofuatia wazee kadhaa Hanifa akawaelekeza na Hasani akaelekezwa na Hanifa hiyo eneo. Basi Hasani aliposhuka tu katika lile eneo kuliangalia, akakuta jumba moja la kifahari sana, yani jumba moja la hatari, kitendo kwamba alishindwa kuelewa ni humu ama ni wapi. Mbona maeneo yenyewe kuna nyumba za ajabu nzuri nyingi za matajiri. Basi Hasani akampigia simu Hanifa akamwambia ni hapa, akamwambia ni hiyo hiyo nyumba. Akamwambia mbona jumba hili kama la matajiri? Akamwambia ndio humo, wewe ingia tu usiwe na shaka. Basi Hasani akawatuma wale wazee akamwambia ingieni humo. Wale wazee wakapeleka barua Na ilipofika pale barua, kama ilivyo ada ya makabila yetu, barua ile ikasomwa na baba yake na Hanifa, na mama yake akawaita wajomba zake, na upande wa baba yake Hanifa akawaita wa ndugu zake. Ikasoma barua ile, akaulizwa Hanifa ni huyu? Akaambia ndio huyo huyo. Hassan bwana katika barua aliweka shilingi 15,000. Aliyekuwa kiuhalisia kwa maisha ya kina Hanifa, baba yake alishtushwa, lakini hakujali kwa kuwa mwanae Hanifa alikwisha mpanga kwamba yeye anapenda apate amani tu ya moyo wake na vitu vingine vyote hivyo vitafuata. Basi alipofika pale wakasoma ile barua na wakaleka majibu pale. Majibu yalikuwa babake Hanifa hakuwa sana na shida na pesa, alimuuliza tu binti yake, na binti yake alimwambia nahitaji shilingi 200,000 tu ili mradi jambo lipite. Basi ilipofika hivyo wakakamilisha hilo na wakapeleka hiyo pesa kina Hasani, na hivyo Hanifa sasa ameolewa na Hasani ambaye anaishi maisha ya kawaida kabisa, lakini yeye anatoka katika familia ya kifahari na msomi, anafanya kazi bandarini. Kutoka hapo sasa Hasani akamchukua Hanifa na kwenda kumtambulisha kwao, na hivyo tayari wakawa ni familia moja. Na Hassan sasa ndo akaanza kugundua kumbe Hanifa ni msomi, ana elimu kubwa sana na anaishi maisha ya kifahari, na baba zake na baba yake na mama yake ni watu matajiri sana. Hivyo Hasani hakuweza kujua kabla, lakini sasa amegundua hilo. Na babake na Hanifa aliwapa Hasani nyumba, na pamoja na Hanifa wakawa wanaishi katika nyumba ya kifahari, na akamchukua na baba yake na Hasani wakampa nyumba nyingine, wakamtafutia na wafanyakazi ili wamlee na kumtibu maradhi yake. Hivyo baba yake na Hasani anatibiwa, amepelekwa China kwa ajili ya matibabu, na Hasani sasa ameambiwa lile genge ajaribu kumkabidhi mtu mwingine. Baba yake na Hanifa amemchukua Hasani na kumweka katika ofisi zake kubwa za kibiashara, na Hanifa akawa sasa anaendelea na shughuli zake za bandarini na kazi zake zingine za kibiashara. Maisha yakawa yanaendelea hivyo kati ya Hasani na Hanifa. Hivyo Mungu akawajalia wakapata mtoto mmoja wa kiume na maisha yakaanza kuendelea. Lakini kadri maisha yalivyokuwa yanakwenda, Hanifa na Hasani wakawa wanaendelea kuwa matajiri sana, kwa sababu Hasani alikuwa ni mtu makini katika kusimamia biashara za baba yake na Hanifa, lakini pia Hanifa alikuwa akifanya kazi bandarini na alikuwa na uwezo wa kufungua naye biashara zake mwenyewe, wakawa wanaziendesha kwa pamoja. Na Hasani akawa ni mtu mmoja makini sana katika kusimamia ujasiriamali wao waliouanzisha yeye na mkewe Hanifa. Hivyo wakawa sasa wamekuwa matajiri wakubwa ukilinganisha na mwanzo huko alipokuwa babake Hanifa na mkewe. Hivyo Hanifa na mumewe Hasani wakawa sasa maisha yao yameanza kuwa makubwa zaidi, hata kuanza kuwapita wale wazazi wao utajiri wao. Lakini hivyo hivyo Hasani alikuwa akisimamia mali za mkwewe kwa uzuri kabisa na kumpa haki zake zote. Hivyo siku moja walipotoka nyumbani kwao Hanifa na Hasani, yaani mtu na mkewe, kumtembelea baba yake na Hanifa, baba yake na Hanifa alifurahi sana baada ya kupata zile takwimu za kibiashara, takwimu za mali zake, kuona kwamba mali zake zinazidi kuzaa, na msimamizi mkubwa alikuwa ni Hasani ambaye elimu yake ni darasa la 7 tu, lakini alikuwa na akili kubwa sana anapoelimishwa na watu ambao wasomi, anapoeleweshwa na mkewe, kutoka na mkewe alisomea pia biashara, basi kila kile ambacho alikuwa akimwelekeza Hasani alikuwa akikifanya na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Sasa Hasani amekuwa ni tajiri mkubwa sana pamoja yeye na mke wake Hanifa, na wakati huo wanasimamia mali za baba yake na mama yake Hanifa, lakini wakati huo wana mali za kwao Na wana mtoto wao mmoja wa kiume. Hayo ndo maisha yaliyokuwa yakiendelea kati ya Hasani na binti Hanifa ambaye upendo wa dhati kwake ni una thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Basi maisha yao yakaendelea kama kawaida. Baada ya hapo maisha yakawa mazuri zaidi na zaidi, na baba yake na Hanifa alikubali sasa kwamba kweli mwanaye alikuwa na mawazo sahihi kuliko kile ambacho alichokuwa yeye akikifikiria. Baadaye Hanifa alimwambia Hassan, sasa kwa mali hizi tulizokuwa nazo naomba nikusomeshe taratibu kiutii. Basi Hasani kwa kuwa alikuwa na upeo mkubwa akasoma kiutii miaka miwili, form 4, form 1 mpaka form 4, na baada ya hapo Hasani akafaulu vizuri kwa kuwa alikuwa akisoma huku tayari ana maisha mazuri, na akaenda form 5 na 6 miaka miwili. Baadaye Hasani sasa akafika chuo kikuu na kwenda kusomea elimu ya biashara. Basi baada ya miaka kupita, Hasani na mkewe Hanifa wamekuwa na maisha makubwa sana, wamekuwa matajiri maarufu kwa mali zao na matajiri wanaongoza kutoa sadaka na kusaidia watu maskini, kwa sababu mioyo yao wote walikuwa wanafanana baina ya Hanifa na mumewe Hasani ambaye alitokea kwenye kuuza genge. Hivyo maisha yao yakawa makubwa, lakini wakaendelea kudumisha upendo kwa kila mtu na hawakuweza kumdharau mtu juu ya kipato chao, kwa sababu wao wote akili zao zilikuwa ni moja na malengo yao yalikuwa ni mamoja, kuhakikisha kwamba utajiri wao usiwe wenye kiburi na utajiri wao usiwe sababu ya kunyanyasa wengine. Hivyo Hasani amekuwa na elimu, lakini elimu hiyo ameanza kuipata wakati huo ameshaanza kusimamia mali za mkwewe na za kwao yeye na mke wake. Hivyo sasa Hassan ni tajiri mkubwa kabisa, baba yake amepona na anamsaidia baba yake na wadogo zake wanaishi vizuri. Na Hanifa baba yake na mama yake wamekuwa ni wenye faraja, kwani wameona sasa kile ambacho walichokuwa wakikifikiria kwamba Hanifa anaweza akaporomoka kiuchumi ama kiakili kutokana na kuolewa na mtu ambaye wa kawaida, ikawa imeondoka katika kichwa chao, na sasa wanaenjoy maisha ya mtoto wao na kuona sasa mtoto wao amekuwa ni mtu mzuri na mwenye pesa nyingi, na wao mali zao hazikufilisika zidi ya kuongezeka. Lakini msimamizi mkubwa alikuwa ni Hasani katika msimamo wake na upeo wake na kuzingatia kile ambacho alichokuwa akiambiwa na mkewe, na wakati mwingine alikuwa akitumia ile IQ yake aliyokuwa akifanya katika genge, na sasa yuko vizuri zaidi. Simulizi hii inatufunza nini? Kwanza, mtunzi wa simulizi hii ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki, lakini nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini ukiachilia mbali, unachotakiwa kujua kwamba katika maisha usimdharau mtu. Katika maisha usimdharau mtu, kwani Mwenyezi Mungu amempa kila mtu kwa nafasi yake. Hivyo mheshimu mtu kwa nafasi yake na usimdharau mtu kwa nafasi aliyokuwa nayo. Unayemdhania wewe anaweza akawa siye kabisa, na usiyemdhania akawa ndiye. Nadhani utakuwa umenielewa nini namaanisha. Katika maisha, maisha yanapanda na kushuka. Maisha yana watu wenye elimu ya chini na watu wenye elimu ya kati na watu wenye elimu ya juu. Elimu sio kila kitu cha kutaka kumdharau asiyekuwa na elimu, lakini tazama mtazamo wake na upeo wake aliojaliwa na Mola wake. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mwanasimulizi wako Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu sana.